Perfect One Mix TV.
Ila tunataka ni haki zetu. Piga!
Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki. Ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki.
Rais Tundu Lissu amewasili sasa. Huyu ndiye rais tunamtaka wa Tanzania wasiweze kuonewa. People! Twende kazi, twende kazi. Naomba gari lisogee, gari ya Mheshimiwa Rais iweze kupita.
Msajili wa vyama vya siasa ana mamlaka ya kuomba taarifa yoyote kutoka kwa chama cha siasa inayohusu utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa.
Yoyote
Ana mamlaka ya kuwaita wale, si ndio? Mtu asipokuja, msajili atajua kwamba huyu kwanza amedharau sheria, hiki chama kimedharau sheria, basi kuna adhabu mle. Lakini kabla ya adhabu anaweza kampa a second chance, wanavyosema wazungu, kumlea, ulezi. Kwambia, akampa taarifa nyingine, njoo, jana hukuja, njoo. Akikataa, hata mwanao unamuita, njoo hapa nikusikize kama jana ukwenda shule ulienda, hataki. Njoo hapa, hataki. Si unaweza ukamfuata huko huko aliko ukamchapa viboko kidogo. Ndio na sisi hivyo hivyo, kuna adhabu kwenye sheria ya vyama vya siasa. Kuna adhabu ya fine, anaweza kapewa chama mpaka milioni 50. Kuna adhabu ya kusimamisha usajili wa chama, na tukisimamisha usajili wa chama hakiwezi kufanya kazi.
Leo asubuhi msajili wa vyama vya siasa ametuandikia sisi Chadema barua, anatuambia tujieleze kwa nini mgombea wa Chadema wa urais kila anapoenda anasema mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu huu hatutakubali kuibiwa kura, tutalinda kura na tutawaambia watu wetu waingie barabarani kulinda ushindi wao. Kwa msajili wa vyama anasema tujieleze kwa nini tunatishia amani. Anasema kauli hizo zinaashiria sisi tunataka kuchukua uongozi kwa mapambano kinyume cha katiba. Kwa hiyo tumetakiwa tujieleze inapofika tarehe 30 Septemba. Nataka nijieleze hapa hapa mbele yenu ndugu zangu. Kitu ambacho tumesema na kitu ambacho nimekisema mara kwa mara na nitakirudia hapa ni kwamba tunataka uchaguzi huru na wa haki. Nothing less, nothing more. Uchaguzi huru maana yake ni nini? Uchaguzi huru maana yake ni kwamba mawakala wetu wote waapishwe kama inavyotakiwa.
Na sheria, kwa sababu tunajua sasa wanataka tusiwe na mawakala kabisa. Hatutakubali mawakala wetu kutoapishwa, na tutachukua hatua kuhakikisha mawakala wetu wote wanaapishwa. Uchaguzi mkuu huru na wa haki unataka kila chama kiwe na mawakala. Tusipokuwa na mawakala, bwana msajili, hakitaeleweka nchi hii. Na atakayevunja amani sio sisi, ni wale wanaokula njama za kutoapisha mawakala wetu. Uchaguzi mkuu maana yake, uchaguzi huru na wa haki maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mawakala walioapishwa waruhusiwe kuingia katika vituo vya kupigia kura. Nothing more, nothing less. Sasa tumesikia njama zao, wanasema hivi, watapeleka mawakala wa CCM waliowapa barua zinazoonyesha ni wa Chadema. Hakitaeleweka. Bwana msajili wa vyama vya upinzani, akajifanya msajili wa vyama vya siasa, ukweli ni kwamba ni mdhibiti wa vyama vya upinzani. Kwa bwana mdhibiti wa vyama vya upinzani, mawakala wetu wasipoingia kwenye vituo vya kupigia kura hakitaeleweka na hakutakuwa na amani. Na atakayevunja amani sio sisi, ni wale ambao watazuia mawakala wetu kuingia katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Uchaguzi huru na wa haki maana yake ni nini? Uchaguzi huru na wa haki maana yake ni kwamba wapiga kura wote walioandikishwa waruhusiwe kupiga kura bila bughudha, bila fujo za wana CCM. Nothing more, nothing less. Wana CCM wakileta fujo kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura watashughulikiwa. Atakayeanzisha uvunjifu wa amani sio sisi, ni hawa wana CCM mnaowapanga wafanye fujo. Uchaguzi wa huru na haki manake ni nini? Manake ni kwamba mawakala wetu na wa vyama vingine wapate hati za matokeo ya kila kituo ili waonyeshe ushahidi wa matokeo ya kura ya kila kituo. Nothing more, nothing less. Mawakala wetu wasipopewa fomu za matokeo ili waonyeshe ushahidi wa kila kituo, hakitaeleweka, hakitaeleweka. Na ambaye atakuwa wa kwanza kuvunja amani sio sisi, ni hao watakaowanyima mawakala wetu fomu za matokeo. Sawa sawa. Uchaguzi huru na wa haki maana yake ni kwamba mshindi halali wa kila kituo, wa kila kata, wa kila jimbo, wa rais atangazwe. Asipotangazwa mshindi halali, hakitaeleweka kwenye kata, hakitaeleweka kwenye jimbo, hakitaeleweka nchi nzima. Atakayekuwa wa kwanza kuvunja amani sio sisi, ni yule ambaye atatangaza ambaye hajachaguliwa na wananchi. Kwa hiyo bwana mdhibiti wa vyama vya siasa vya upinzani, jibu letu ni kwamba tutatetea haki, hatutakubali kuibiwa, kwa sababu Mungu mwenyewe anakataza wizi. Kama Mungu anakataza wizi, na najua sheria zetu zinakataza wizi. Kwa hiyo tutapigana kuhakikisha wezi hawaibi. Na wewe ni mwanasheria na kuna wanasheria hapa, na sheria za nchi hii zinasema kama kuna mwizi anaiba ni ruhusa kumdhibiti. Mnanipata? Wezi wa kura watadhibitiwa. Hatutakubali wizi wa kura. Hatutakubali uchaguzi usiokuwa huru wala wa haki.